Kwa jina naitwa ndugu Robert Sina aka Mankisina. Mimi ni kama mshabiki kindakindaki katika wilaya hii ya Mufindi wa Simba Sports Club. Tuko hapa kuhamasisha wanasimba wote katika wilaya hii ya Mufindi waweze kujitokeza kwa wingi kutoka kwenye ushabiki waingie kwenye wanachama kwa kuchukua kadi zao tarehe 27, 20, kuanzia 26, 27 na 28, ambao kama tulivyoelezewa kadi hizo zitakuwa ni shilingi 22,000. Shilingi 10,000 ni kwa ajili ya kadi na kufungua kuwa mwanachama wa benki ya Equity. Shilingi 12,000 ni ada ya wanachama mwaka mzima. Kwa hiyo wapenzi wote wa Simba ambao tuko wilaya Mufindi tujitokeze kwa wingi siku hiyo, tuhamasishane kuwa washabiki, kutoka washabiki sasa kuelekea kwenye wanachama. Mimi niwatakie kila la heri, tuwe balozi wema sehemu zote za wilaya yetu ya Mufindi. Karibuni sana katika kuwa wanachama wa Simba Sports Club. Simba iko juu na itabaki kuwa juu juu mawinguni. Wale wenzetu wa upande wa pili wataendelea kubaki kama walivyo. Asante sana.
Naitwa Gladness William, ni shabiki, ni mwanachama niseme. Yaani sio shabiki tu, ni mwanachama wa Simba tawi la Mafinga mjini. Naomba kina mama wote tujitokeze tarehe 27 na 28 kuja kuchukua kadi zetu za benki ya Equity. Yaani hapo ni akina mama, naomba akina mama, nahamasisha akina mama wote tujitokeze, sio akina baba tu. Simba ni ya wote, akina mama, yani wote. Simba ni nguvu moja.
Jina langu naitwa Charles Ngongwai, nasimama kwa niaba ya mwenyekiti wa tawi la Simba Mafinga kwa ajili ya kuhamasisha wanasimba wote tarehe 27, 28 na 29 kuja kuchukua kadi zao ili kwamba watambulike kuwa wanachama hai. Simba ni fans kubwa na ni timu kubwa, kwa hiyo na kwa sababu Simba ina mashabiki wengi, kwa hiyo waje kwa wingi, wajitokeze kwa nguvu moja kwa ajili ya kuwa wanachama hai. Sante kwa wanahabari wote na vyombo vya habari vyote kwa ajili ya kuisaidia Simba kutangaza mambo yake yote. Asante.
Kwa jina naitwa Edward Jackson, katibu tawi la Simba Mafinga. Leo tulikuwa na kikao cha maelekezo kwa ajili ya maandalizi ya usajili wa Simba Sports Club, Simba Fans, ambao zoezi linatarajiwa kufanyika tarehe 27 na 28 mwezi wa pili mwaka 2020. Kikubwa tumejadili mengi kuhusu ujio wa wenzetu wa Equity Bank pamoja na makao makuu ya Simba Sports Club, kwa kuona tawi la Mafinga linastahili kuwa na sifa za kusajiliwa kuingia kwenye moja ya matawi ambayo wamefanikiwa kusajili e-card. Ninachopenda kusema tu, napenda kuwasihi wana Simba wote popote pale walipo, Mafinga, Mufindi, kote wajitokeze siku ya Jumaa, ya Alhamisi ya tarehe 27 na Ijumaa ya tarehe 28 ili waweze kujipatia kadi zao halisi za Simba Sports Club. Hii kadi ni kadi ambayo inatolewa na benki ya Equity Bank. Simba ameingia ubia na Equity Bank kutengeneza hizi kadi na gharama zake ni shilingi 22,000 tu. 10,000 ni kama gharama ya kufungulia account, kwa sababu unapokuwa na e-card unafungua account yako kwenye benki ya Equity ambayo itakuwezesha wewe kufanya transactions zozote kupitia kadi yako au kupitia simu yako, namba yako ya simu, aidha M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, vyovyote vile unavyoweza kufanya, lakini itakurahisishia huduma zako za kibenki. Pia inakurahisisha wewe kutambuliwa rasmi na Simba Sports Club kwamba wewe ni mshabiki hai wa Simba Sports Club. Kwa napenda kuwasihi wana Mufindi wote, wana Mafinga, popote pale walipo wajitahidi wajitokeze siku hizo mbili ili tuweze kusajili na kuendelea mbele zaidi na zoezi linalofuata.